بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tuendelea kuzungumzia ghazwatu Badr al-Kubra, na tulitaja katika kikao kilichopita alhamdulillah namna habari zilivyopokelewa Makka, habari za kushindwa Makuraish katika vita vya Badr na namna zilivyopokelewa na huzuni mkubwa sana katika mji wa Makka. Upande wa pili ni namna habari zilivyopokelewa kwa furaha na pongezi katika mji wa Madina. Tulitaja kuwa aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Badr baada intihai al-ma'raka 3 ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Badr alikaa katika sehemu hii ya Badr kwa siku tatu, na ilikuwa ni ada yake. Anapopigana vita katika ile sehemu aliyopigana atakaa siku tatu kisha ndio ondoke. Thumma aqbala raji'an ila al-Madina, kisha Mtume sallam akaanza kurudi kuelekea Madina. Wa ma'ahu al-usara min al-mushrikin, alikuwepo pamoja na matekwa wale walioshikwa katika vita vya Badr 70. Fihim Uqba ibn Abi Mu'ayt wa Nadhr ibn al-Harith, na walikuwepo baina ya wale waliotekwa Uqba ibn Abi Mu'ayt ashqa al-qaum, na huyu bwana alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja tulipokuwa tuzungumzia al-Ahd al-Makki, pale walipokaa Makuraish katika uwanja wa Kaaba, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwasali, wakaambizana, laiti mmoja wenu aweza kwenda kuleta matumbo ya ngamia wa bani fulani amechinjwa, akamwangushia kwenye kichwa chake anaposujudu. Faqama ashqa alqaum Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu bwana alikuwa ni muovu sana, yeye ndiye akasimama akaenda akachukua mzoga wa matumbo akamwekea Mtume sallam kichwani. Wakati aliposujudu akamwekea kichwani, na matumbo ngamia ni mazito, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ashindwa kunyanyua kichwa chake. Akaja binti yake Fatima kumuondolea, na wakati mwingine akamwekea mguu wake kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yasujudu. Na Nadhr ibn al-Harith kadhalika, hao walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Kama kuna watu walikuwa na inad katika Makuraish, hao wawili ni katika wale waliokuwa juu miongoni mwao. Wakawa pia wamekamatwa waelekezwa Madina. Wahtamala ma'ahu an-nafal alladhi asaba min al-mushrikin, na zile ngawira ambazo walizipata kwa washirikina pia wakazibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Abdullah ibn Ka'b al-Ansari radhiyallahu anhu asimamie jambo la ghanima zile walizokuwa wakirudi nazo. Ghanima za vita ilikuwa ndiyo mara ya kwanza kupata ngawira nyingi kama hizi, lakini ilikuwa bado hazijashuka aya zinazowaelekeza namna ya kugawanya zile ngawira. Kwa hapa pakatokea ikhtilaf baina sahaba, nani ana haki ya kuchukua zile ngawira? Je, kila aliyefanya bidii akapata kitu nchake, ama watu fulani itakuwa ni yao, wengine watapata, wengine watapata nyingi, wengine kidogo? Baina yao masahaba kukatokea ikhtilaf katika suala la ngawira. Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu yaqul: sa'altu Ubadah ibn as-Samit radhiyallahu anhu. Ubadah ibn as-Samit radhiyallahu anhu alikuwepo katika vita vya Badr. Abu Umama al-Bahili akamuuliza anil anfal, kuhusu zile ngawira walizozipata Badr, ziligawanywa vipi? Faqala fina ma'shara ashabi Badr nazalat hina ikhtalafna fil anfal. Zile aya katika suratul Anfal zilizoshuka kuzungumzia namna ya kugawanya booties, ngawira zile zilizopatikana, zilishuka kwa ajili yetu sisi tuliopigana vita vya Badr. Wasaat fihi akhlaquna, akakiri kuwa kama tabia zetu hazikuwa nzuri katika hilo. Maana wengine wasema mimi ndio nilipigania kitu fulani, kwa nini achukue fulani? Kwa maneno kama haya. Fantaza'ahu Allahu min aidina, Allah akatupokonya kila kitu katika mikono yetu. Waja'alahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaweka amri ya ngawira kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina almuslimina ala sawa. Mtume sallam akigawanya ile ngawira kwa Waislamu sawa sawa, kila mmoja akapata haki yake. Ikashuka sura yasalunaka anil anfal qulil anfal lillahi war rasul. Kwa hivyo amri ikarejeshwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Na ikashuka aya wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba ila akhir al-aya. Allah akazigawanya namna ngawira zinavyotakana kugawiwa. Sababu ya kukhtalifiana, ukiangalia katika mapokezi yaliyokuja katika kuzungumzia sababu iliyopelekea kukhtalifiana masahaba katika hili jambo, utakuta kuwa kuna mapokezi mbalimbali na yote yamethibiti. Na hii ni kwa sababu kila mmoja alipokea kulingana na kile alichokiona yeye, ingawa hakuna kinachozuia kuwa hizi sababu zote hizi ni sababu ya kushuka hizi aya. Tuangalie mojawapo katika asbab zilizotajwa katika kupelekea ikhtilaf iliyotokea baina ya masahaba katika jambo la ngawira kwenye vita vya Badr. Hadithi imepokewa na Imam Ahmad rahimahullah ta'ala na al-Hakim na Ibn Ishaq bisanad hasan عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فشهدت معه بدرا. عبادة بن الصامت sema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukashuhudia na yeye vita vile vya Badr, na mimi nikashuhudia na Mtume sallam vita vya Badr. Faltaqa an-nasu fahazama Allahu al-adu. Angalia lugha ya masahaba. Tukakutana, yani watu wakakutana, maadui wa Uislamu na Waislamu, Allah akawashinda maadui. Angalia, hakusema sisi tukawashinda wale maadui, akarudisha fadhila kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama sisi leo, mtu basi apata nini? Ampata kitu katika dunia tu, aulizwe vipi ilikuwaje mpaka ukapata mali nyingi kama hii? Wajua hii atakawe mjanja hii. Janja gani wewe?
Kuna wajanja kuliko wewe, maskini kweli kweli, wana madigrii makubwa yankaa nyumbani nauza chapati na maharagwe. Yote ni Allah subhanahu wa ta'ala anaipanga. Na kuna wengine pengine hakusoma chochote. Lau kama si gazeti kuwa lina picha lingeshikwa upside down, yani kama lile gazeti halina picha basi lingekuwa badala ya kushikwa hivi lingegeuzwa. Hajui hata kumeandikwa nini pale ndani, lakini akafunguliwa katika dunia akawa awaandika kazi waliosoma. Si yatokea, ni kazi yake Allah, yeye ndiye anayegawa. Lakini sisi tupenda sana kujivuna kweli kweli. Mtu hii wajua ataka mipango gani unaona? Kuna watu wana mipango na hawana chochote, wako vile vile. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala mpanga. Na lau kama ingelikuwa riziki kweli ni ujanja, basi ungekufa mbuzi na kondoo, ng'ombe wote ungekufulia mbali. Hawana akili, hawana mipango yote. Amka asubuhi ajue apelekwa wapi kwenda kula nyasi. Lakini yuenda akirudi nyumbani anshiba na ndege na nani wote. Kwa ufupi, kuna hili tatizo, na hili tatizo la gusa katika jambo la tauhid, kuwa neema inasibishe kwa yule anayestahili kunasibishiwa hii neema ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekuneemesha na jambo usisahau. Sasa hatari zaidi umpate mtu, kwa mfano kijana amehifadhi Qur'an, aulizwa wewe umehifadhi Qur'an, hata aseme alhamdulillah Allah niwafikisha, nilifanya bidii sana, nilikwenda nilikuwa tuchapa kweli, lakini nilifanya bidii. Ma minna kadha min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe peke yako ndio? Kuna Muislamu ambaye atambua wewe unataka kuhifadhi Qur'an, sema mistaki. Kila mtu yatamani, lakini Allah akakuchagua wewe, akakwambia hii fadhila nakupa wewe, mshukuru, regesha fadhila kwake. Huyu sahaba asema faltaqa an-nasu fahazama Allahu al-adu, Allah akawashinda maadui. Fantalaqtu au fantalaqat ta'ifatun fi atharihim yahzimuna wa yaqtulun, kuna kundi katika jeshi wakawa wawafukuza wale maadui walivyokuwa wakimbia, huku wakiwaua, wasemavyo Waswahili wa kwetu, wawafurusha, wawatuambie wale. Wa akabbat ta'ifatun 'ala al-askari yahwunahu wa yajma'unahu, na kuna kundi lingine sasa likavamia upande wa nini, wa kambi zilizokuwa za Makuraish walizoziwacha wakakimbia, wakawa wao wakusanya zile ngawira, wenzao kule wafukuza, wao wakusanya. Wa ahdaqat ta'ifatun bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yusibu al'aduwwu minhu ghirratan, na upande mwingine wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba ili wasije maadui wakaja wakamvamia ghafla wakamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakakaa chonjo pale wazuia. Hatta idha kana al-layl wafaa an-nasu ba'dhum ila ba'd, mpaka ilipofika usiku watu wakarudi. Sasa vita vimetulia, sasa kila mmoja akarudi, wakakutana Waislamu katika kambi yao. Qala alladhina jama'u al-ghanaim, wale waliokusanya zile ngawira wakasema nahnu hawainaha wa jama'naha, sisi ndo tulokusanya tukazilinda hizi ngawira. Kwa hiyo maana yake falaysa li ahadin fiha nasibun, kwa hizi nzetu sisi ndo tulokusanya. Waqala alladhina kharaju fi talab aladu, na wale waliofukuza wale maadui wakasema lastum biahaqqa biha minna nahnu nafaina anha aladuwa wa hazamnahu, nyinyi hamna haki zaidi kuliko sisi. Mtume salam hajui hili, wao kwa wao tuwazungumza, sema sisi tumewafukuza wale maadui, nyinyi ndio mbebe, kwa hiyo sisi pia tuna haki. Waqala alladhina ahdaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lastum biahaqqa biha minna nahnu ahdaqna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa khifna an yusiba al'aduwwu minhu ghirratan washtaghalna bihi. Wale wakasema na sisi tulikuwa tumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuogopea adui asije akamvamia.
Kwa tukashughulishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati nyinyi mwaokota zile ngawira. Ilivyokuwa haya maneno yaendelea, fanazalat yasalunaka anil anfal, wakuuliza hao juu ya ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, hamna jambo lenu nyinyi, amri yake yarejea kwa Allah na mtume wake. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, basi mcheni Allah na muyatengeneze yaliyokuwa baina yenu, mulete upatanishi baina yenu, msizozane. Hilo jambo atalisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada yake atasimamia yule kiongozi, yeye ndiye anayesimamia jambo la kugawa zile ngawira. Kwa hii ni sababu ya kwanza ambayo wametaja katika ahadithi zilizothibiti. Kadhalika akhraj Ibn Hibban fi sahihihi wa Abu Dawud fi sunanihi bisanadin sahih bal ala shart al-Imam Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر، siku ya vita vya Badr Mtume sallam alitangaza, man fa'ala kadha wa kadha falahu min an-nafli kadha wa kadha, mwenye kufanya kadha wa kadha basi atapata katika ngawira kadha wa kadha, yani akataja ofa. Fataqaddama al-fityanu wa lazima al-mashyakhatu ar-rayat falam yabrahuha, vijana waliposikia maneno haya mbio wakaanza kuwavamia kwa bidii sana Makuraishi, na watu wazima wale wao wakalazimiana na sehemu zao ili kulinda pale na bendera ile kushika. Falamma fataha Allahu alaihim, Allah alipowafungulia wakapata ushindi, qala almashyakhatu, wale wazee wale wakawaambia vijana, kunna rid'an lakum, sisi huku nyuma tulikuwa ndio wasaidizi wenu. Law in hazamtum lafi'tum ilaina, lao kama mngeshindwa nyinyi mngerudi kwetu ili tuwasaidie. Fala tadhhabu bilghunmi wa nabqa, kwa msije mkaondoka na ghanima hapa mkatuacha sisi, msije mkaondoka na ngawira sisi mkatusahau. Fa aba alfityanu, vijana wakakataa, vijana waqalu ja'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lana, Mtume sallam alisema pale ambaye atafanya kadha atapata kadha. Faanzala Allah ta'ala yasalunaka 'anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul ila qawli ta'ala kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Ambao ni aya kwanza mpaka ya 5 ya suratul Anfal. Kwa kuna asbab nyingine ambazo wamezitaja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia jambo la kugawa ngawira. Na ghanima ni hasa kwa ummati Muhammad. Umma waliopita walikuwa hawaruhusiwi kuchukua chochote, bali vita vinapoisha hukusanywa zile ngawira katika sehemu moja, kisha Allah subhanahu wa ta'ala hutuma moto kutoka juu ukachoma zile ngawira. Ikiwa hazikuchomeka, maana yake kuna mtu amejepa, kuna mtu ameiba. Na ndio kile kisa katika Banu Israili walivyoshinda katika vile vita, wakakusanya zile ngawira ikawa hazichomeki, wakasema kuna mtu hapa ameiba, fikumul ghalul, kuna mtu amejepa katika ghanima. Kwa hivyo kila kabila aje mkubwa wao anipe bai'a, falyubayi'ni min kulli qabilatin, yani wale katika kila kabila ile ras anipe bai'a. Wakawa wampa mkono yule ambaye kabila lake kuna aliyeiba, aliposhika mkono wake hautoki, ukakamata ule mkono, ambia nyinyi, katika nyinyi kuna mtu aliyeiba. Ikawa sasa ndio waja aibu. Sasa wewe wajua wazi ule moto hauji maadamu umeiba wewe hauji. Almuhimu mpaka mwisho akapata mfano wa kichwa cha ng'ombe dhahabu, jamaa wamekificha, ilivyoletwa ikawekwa, ndio ule moto ukaja. Kwa umma waliopita walikuwa hawaruhusiwi kuchukua ngawira, zile booties hawaruhusiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, asema inna Allaha at'amana al-ghanaim, Allah ametulisha sisi ummati Muhammad ghanima, rahmatan rahimana biha, ni rehma Allah ameturehemu nayo.
Wa takhfifan khaffafahu anna lima alima min dha'fina, kwa ule udhaifu tulionao sisi ummati Muhammad, Allah akatuhalalishia, akatufanyia ni halali kutumia ghanima. Njiani wakiwa warudi kutoka Badr kuelekea Madina, nimetaja kuna watu wawili waovu kabisa walikuwepo katika matekwa, An-Nadhr ibn al-Harith na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akmala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariqahu ila al-Madinati wa ma'ahu al-asra. Mtume sallam alitimiza njia yake ya kuelekea Madina akiwa na wale watumwa au matekwa. Falamma wasala ila mantiqati as-Safra, mantiqa inaitwa as-Safra, sehemu, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatl an-Nadhr ibn al-Harith, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an-Nadhr ibn al-Harith akatwe kichwa njiani, huyu mkateni kichwa. Wakana hamila liwa'i al-mushrikina yawma Badr, na yeye ndo alikuwa ameshika bendera ya washirikina katika vita vya Badr. Wakana min akabiri mujrimi Quraish, na hili jomba lilikuwa katika ile mijiovu migwiji miovu katika Makuraish. Wa min ashaddi an-nasi kaidan lilislam wa idhaan lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na vitimbi sana huyu dhidi ya Uislamu na akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Ali ibn Abi Talib, fadharaba unuqahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu faqatalahu. Ali amalize huyo, toa upanga, kichwa chake kikaekwa kando, kamalizana naye. وعندما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عرق الظبية، sehemu nyingine, أمر عاصم بن ثابت ابن أبي الأقلح أن يضرب عنق عقبة بن أبي معيط. Msahaba mwingine Asim bin Thabit akamwambia Uqba ibn Abi Mu'ayt, kata kichwa. Wa pili huyo. Wakana min ashaddi an-nasi adawatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alikuwa ni adui kubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi kama dhakarna wada'a sala al-jazur ala dhahri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, na huyu ndiye alichukua yale matumbo ya ngamia akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kichwa chake alipokuwa amesujudu katika al-Kaaba, akamwekea yale matumbo. Huyu ndiye alifanya. Wa huwa alladhi wada'a rijlahu ala unuqi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid. Mtume sallam ya swala amesujudu, kaja akaweka mguu wake akamkanyaga shingo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa jitu ovu sana. Basi zile 40 za mwizi zikafika. Sema Waswahili, zikafika 40 zake. Akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kata kichwa huyo. Huyu jamaa alikuwa mjanja. Faqala Uqbatu man lisibyati ya Muhammad, na watoto mimi bwana. Hajua na huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watoto nani atawasimamia? Qala sallallahu alaihi wasallam an-nar, moto bwana. Hapa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia an-nar, qala at-Tibi yahtamilu wajhaini, kuna ihtimali ya wajhi mbili. Maana yake nini? Ahaduhuma anna an-nara ibaratun 'an ad-dayaa, shauri yako bwana, watoto wako watakula moto huko, yatuhusu nini sasa na uovu wako? Hii ni ihtimali. Wathaniha anna aljawaba min al-uslub al-hakim. Katika balagha kuna kitu chaitwa al-uslub al-hakim, njia nzuri ya kumjibu mtu. Kwa mfano, mtu amuuliza mwenzake, na si tabia nzuri, kwani wewe walipwa ngapi mshahara? Wewe utamjibu mtu amwambie mimi ninachokipata nala na shiba, alhamdulillah, nitosheleza. Ukatumia uslubu mzuri katika kumuondoa njiani. Kwa huyu Mtume sallama akatumia al-uslub al-hakim, ay laka an-nar wada' amra as-sibyati fa inna kafilahum huwa Allah.
Wewe wenda motoni, hivi tukukata kichwa wenda motoni. Na jambo la watoto halikuhusu wewe. Allah ndiye atakayewasimamia wale watoto. Kila mmoja atakula riziki yake. Na kauli yake aliposema man lisibiyati ay man yakfulu al-atfala wa yurabbihim, na watoto nyumbani nani atakayewasimamia na kuwalea? Kaannahu yuridu isti'tafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alayhi, ni kama alikuwa atakaonewe huruma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akumuonewa. Huu si kuonewa huruma, si kila mtu aonewe huruma. Kuna watu hawafai. Nitawapeni mfano hai. Suria. Kwa wale ambao wafuatiliza hizi siku mbili, kumeanza tena vita upande wa Sahil kule pwani mwa Suria. Walivyoshikwa au tuseme ahli sunna walivyoichukua serikali ya Suria, Al-Khabith Bashar al-Assad akakimbia. Ili jambo hai yani liko sahihi, kaendelea. Waliwashika wale Nusairia wengi tu, Nusairia wale mashia waovu kabisa wale, waliwashika wale, kisha wakawa watumia kama mfano wa Mtume sallam alivyokuwa sema awaambia watu wa Makka, fathu Makka, idhhabu fa antum tulaqa, kwa ile furaha ya ahli sunna kaona nendeni tushawasamehe, pamoja na kuwa wamewaua Waislamu wengi Suria, wengi wamewaua kwa ukatili kabisa. Wakawa watu wengine wasema hawa si wa kusamehewa, wamfanya mengi maovu. Walikuwa wakiwapiga watu, wakiwafunga, wakiwadhulumu, jamaa wakawawacha. Subhanallah, hata ijapita mwaka wamejikusanya katika Sahel Suria, wakapewa silaha, nafikiri sijui kama ni Iran ama na nani, mashia wale. Sasa hii wamesimama dhidi ya serikali ya Ahlus Sunna, vita viendelee. Vijana juzi kuna vita sasa hivi viendelee. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha bwana, pana cheza na nchi ambayo watu miaka zaidi ya 10 wako kwenye vita bwana. Kiongozi katangaza jihad, misikitini yatangazwa hayya ala aljihad. Allahu akbar. Nimeiona ile video magharibi, watu kutoka na magari kutoka Halab, kutoka wapi, wasema hatujui mwanzo wake na mwisho wake wapi, si muelewa. Ndio ile falana tiyannakum bijunudin la qibala lahum biha. Sasa wawatengeze, wakishawapata wawapange hivi, kama wawezi wachukue wale wanaoweza, ima wafungwe wahukumiwe, ama wamalize ile mbali ya watu, lakini kuwabakisha ile nchi haiwezi kuwa na amani. Kuna watu hawafai kuachwa, wakiwachwa waleta uharibifu katika ardhi. Na katika watu waovu ambao hawafai kuachwa ni hawa, kama anavyosema Sheikh ulislam, akhbath min alyahudi wan nasara, waovu zaidi kuliko mayahudi na manasara. Na sisi tuombee ndugu zetu, Allah awape nusra. Na alhamdulillah mpaka sasa jamaa wamejuta kutangaza, maanake wameminikiwa kweli kweli. Sasa serikali imesimama alhamdulillah, watu misikitini waja waamrishwa twendeni, magari yaje, wapewa silaha, nendeni. Allah almusta'an. Lakini iko kuna watu hawataki kuona watu wana amani. Tulikuwa tuna furaha alhamdulillah, kuisha sasa, hakuna tena vita, ndugu zetu wamepata amani. Lakini kuna watu waharibifu. Sasa si kila mtu yuwasamehewa. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwenye huruma kama yeye, lakini atufundisha funzo hapa kwa viongozi kuwa sio kila mtu asamehewa tu hivi. Kuna watu kuwasamehe ndio kuharibu. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala sema kana hadhani arrajulani, hawa watu wawili hawa ambao Mtume sallam ameamrishwa wauawe, An-Nadhr ibn al-Harith wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth min sharri ibadillah, ni katika mijitu miovu kabisa katika waja wa Allah, wa aktharihim kufran wa inadan, na walikuwa na kufru zaidi na inad. Wajua mtu aweza kuwa kafiri lakini ana inadi, afanya kusudi. Wa baghyan wa hasadan, jitu lilikuwa na uadui na hasad dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hijaan lilislami wa ahlihi, na wakifanya hijaa juu ya Uislamu, yani wakitunga mashairi kuutukana Uislamu na Waislamu. La'anahum Allah, Ibn Kathir asema Allah awalani waqad fa'ala.
Sikuwa nawaapiza tu, na Allah shawalani tayari. Wakakatwa vichwa hawa wawili, khalas. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Thumma irtahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muayyadan mansuran, kisha Mtume sallam akaendelea na safari yake akiwa ni mwenye kunusuriwa. Qarira alaini bi nasrillahi lahu, ana raha kabisa, Allah amemnusuru juu ya maadui zake. Wa ma'ahu al-usara wal ghanaim al-kathira, ana matekwa pale, ana ghanima nyingi. وقد بعث بين يديه بشيرا إلى المدينة بالفتح والنصر والظفر على من أشرك بالله. Kisha akawatuma masahaba wawili wamtangulie, waende wakatangaze kule Madina kuwa sisi tayari tuko njiani, tumeshinda vile vita, ili watu wazidi kuwa na furaha. Watu wana wasiwasi Madina, wangoja habari. Mmoja ni Abdullah ibn Rawaha na wa pili ni Zaid ibn Haritha. Kimbieni, tangulieni, nendeni mkafikishe habari. Na hili amelitaja al-Hakim fi al-Mustadrak وصححه عن أبي أمامة بن سهل عن أبيه قال لما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدر بعث بشيرين إلى أهل المدينة. Mtume sallam alipomaliza Badr akatuma watu wawili waende wakafikishe habari Madina kuwa Allah ametunusuru. Ba'atha Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu ila ahli safila, sababu Madina iko awali na safila. Sasa akatuma wengine, sema mtaa wa chini na mtaa wa juu, waende wakafikishe habari. وبعث عبد الله بن رواحة رضي الله عنه إلى أهل العالية يبشرونهم بفتح الله على نبيه صلى الله عليه وسلم. وإن وكابشرية جماعة كله كو الله أمن بوشين متوم صلى الله عليه وسلم. فوافق زيد بن حارثة ابنه أسامة حين سوي التراب على رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akifika Usama ndio ile siku ambayo alifariki Ruqayya binti Rasulillah. Alikuwa Uthman ambakishwa nyuma kwa ajili ya kumuuguza mkewe, akafariki. Akifika watu watoka kwenye turba, yani watoka mazishini, yeye ndio yuwafika. Faqila lahu, akaambiwa Usama sasa, dhaka abuka, babako yule bwana ashakuja pale alipofika, hina qadima. Qala Usama faji'tu wa huwa waqifun linnas yaqul, nikaja pale namsikia babangu azungumza mbele za watu, yatangaza sema qutila Utba ibn Rabi'a. Angalia hawa waliotaja huku ndio wale waliotajwa wapi? Makka kule walikuwa watangaza huzuni wao. Qutila Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wa Abu Jahl ibn Hisham wa Nubihu wa Munabbihu ibn al-Hajjaj wa Umayyah ibn Khalaf. Asema tusikia listi kubwa hii yatajwa ya watu waheshimiwa sana wa Makka. Faqultu ya abati ahaqqun hadha, eh babangu, haya maneno ni kweli? Qala na'am wallahi ya bunayya. Habari ndio hiyo, wote hao wameuawa. Na upande wa Zaid ibn Haritha alipewa Mtume sallam alimpa ngamia wake al-Adhba, akaja naye na bishara. Qala Usama fasami'tu al-hay'a, nikasikia pia ukelele. Fakharajtu fa idha Zaid qad jaa bil bishara, Zaid pia amekuja na bishara kama tuliotaja. Fawallahi ma saddaqtu hatta ra'aytu al-usara, sikuamini bwana mpaka nilipoona wale mateko wakiingizwa Madina. Amma Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu faja'ala yunadi ahla al-aliya, kawa yuwaita wale watu wa aliyat al-Madina, wa huwa ala rahilati ya ma'shar al-ansar abshiru bi salamati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wapa bishara Mtume sallam amesalimika kabisa. Wa qatl al-mushrikina wa asrihim, na wameuawa washirikina na wengine wametekwa. Qutila ibn Rabi'a, Utba na Shayba wameuawa, wa ibn al-Hajjaj wa Abu Jahl, wa qutila Zam'ah ibn al-Aswad wa Umayyah ibn Khalaf wa usira Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr alikuwa huyu bwana ni mheshimiwa sana kwa Makureish. Hata tutakuja kuona katika Sulhul Hudaybiyah ni katika wale ambao Makureish walimtuma kwenda kurepresent Makureish, namna alivyokuwa akiheshimiwa bwana.
Na huyu bwana alikuwa ni khatib mufawwah, akitoa khutba wewe utaketi chini umsikilize, fasih jiddan, fasih. Na huu ndio Umar radhiallahu anhu alipomuona, tutataja huko mbele atakapolipiwa ile pesa za mali ya kumwachilia huru, alimwambia Rasulullah, huyu kabla ya kuachwa nipe kazi mimi niifanye. Utamfanya nini? Nataka nimuoe meno mimi. Haya meno awe ulimi wake walewalewa kama nyoka. Kwa nini? Akitaka kutoa khutba asiweze kutoa khutba, huyu atakwenda kutuharibia kule, huyu tumwacha huyu. Umar alikuwa hataki mchezo, mimi nangoa ngoa meno yale, nikishangoa akitaka kutoa khutba tu ile jilimi lake lile latoka toka nje, lile tandala yandala lisanu, ule ulimi wake huo walewalewa hivi. Bado mushrik hapo Suhail ibn Amr. Mtume sallam akamwambia mwache, huenda akaja akasimama mahali wewe utamshukuru. Kumbe subhanallah, baadaye aja kuwa Muislamu. Kisha watu waliportadi baada ya kufa kwa Mtume sallam, kulikuwa na chembe chembe za watu kurtadi Makka. Akasimama haram akatoa khutba, awaambia watu wa Makka, basi nyinyi ndio wa mwisho kuingia, pia ndio wa mwanzo kutoka. Kuingia mmeingia mpaka mumpigwa, mmefanywa nini, ndio mwaingia katika Uislamu. Sasa kutoka nyinyi ndio wa mwanzo mtaka kutoka bwana, mbona wapumbavu nyinyi, mtakuwa na akili? Akawaambia maneno, akawa ni sababu ya watu wa Makka kubakia na thabati katika Uislamu. Umar akawa kumbuka maneno nani? Ya Mtume sallam. Mtume sallam aliniambia maneno. Kwa ile fasaha alikuwa nayo watu wa Makka wakamsikiliza. Sasa huyu pia amekamatwa. Qala Asim ibn Adi faqumtu ilayhi fanahawtuhu faqultu ahaqqan ya ibn Rawaha, nikaja nikamkusudia, ni kweli ya maneno nazungumza ewe Abdullah ibn Rawaha? Faqala i wallah wa ghadan yaqdumu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil asra muqarranin, na kesho insha Allah taala Mtume sallam ataingia hapa akiwa na mateko, akiwa amefungwa. Thumma tatabba dawra al-ansar bil aliya yubashiruhum daran daran, kisha akaanza kuzunguka nyumba baada ya nyumba awapa bishara. Wasibyan yunshiduna ma'ahu yaqulun, na watoto waimba nini? Upuzi. Qutila Abu Jahl al-fasiq, Abu Jahl kenda kauawa, huku wapiga kelele watoto wafurahi kweli kweli. Sio watoto wetu ikifika wakati wa Diwali wapiga baruti, ikifika sijui wakati wa Christmas wafanya nini, ikifika upuzi upuzi tu ndio sisi watoto wetu walaika upuzi upuzi tu, mambo kijinga kijinga. Yaani sisi watoto wetu basi mambo kipuzi puzi ndo wako nayo. Wewe muona baba mzima, mtu mzima baba enda kumnunulia mtoto PlayStation, kisha ampa, mwanangu cheza. Kisha yule yule baba muongojee baada ya mwezi aje kufuata, ustadhi kidogo nitaka umsomee ruqya mwanangu. Ruqya sijini wewe ulimwekea. Wallahi alazim, kuna mzazi mmoja namuuliza, wewe mwanawe kwani yofanya nini nyumbani? Wajua mimi bwana niliharibu, nilimnunulia PlayStation. Si ndio hiyo ruqya hiyo? Muondolee mwanzo hiyo. Jini unileta mwenyewe nyumbani, hasikizi mtoto, kimletea madude haya yasiokuwa na maana. Kwani si kuna michezo mingi mtoto aweza kuwa na afya, mtoe akacheze mpira tu kuna jasho, mpeleke. Kuna sehemu watu wafundishwa michezo ambayo ni ya vita, afanye tuseme kwa mfano karate, taekwondo, jiu-jitsu, michezo iko ya maana, wrestling, afanye hivyo. Nenda kasome tarehe ya Khalid ibn al-Walid, wallahi utashangaa bwana. Wewe wafikiria tu ankuwa tu komanda komanda, wajua sijui watu wafikiria vipi. Yani kwa mfano ukiona Khalid ibn Walid, wallahi alazim, ukiangalia hii michezo nyinyi mwaisikia, Khalid ibn Walid alikuwa hakuna mfano wake katika wrestling. Wewe njoo akubwaga chini, ana nguvu zaidi. Khalid ibn Walid alikuwa hakuna mfano wake katika kuchezea panga, ajua ametrain hii kuchezea panga namna gani alitumia. Hakuna mfano wake katika kutumia rumh, akishika mshale hivi wajua yotupa vipi, ametrain. Ukija kwenye mishale hakuna mfano wake. Ni muona watu wenda tu, hata jeshi la nchi yoyote Kenya wapi, mwanzo wapelekwa nini?
Wapeleke kwa mazoezi. Sasa kuna mambo ambayo yana maana, mtoe mtoto kacheze mpira tukwe na jasho. Mpeleke mtoto aende akafanye mazoezi, angalau afanye kitu kitamfaa. Anketi tu hivi. Ukiwasikia zungumza na mfunga bao 10, usifikirie mfunga na mguu, amfunga na vidole. Upuzi tu. Upuzi tu. Kisha kulia yeye mchezaji fulani mpira, basi yule ndio role model yule. Yake tunkosa watu wa kuwafanyia watoto wetu wawaige bwana. Hebu mtoto kaa na yeye umsomee kwa mfano suwar min hayati sahaba, mfano pale kuzungumziwa sahaba huyu sahaba huyu, kisha wallahi mwangalie yule mtoto atakulia vipi. Atakulia awaheshimu masahaba, apenda dini, ataka kuwa mfano wao, ajua majina ya masahaba, mambo mengi sana mazuri atakulia nayo. Lakini wewe wajua list ya Manchester basi afurahi yule mzee mbele ya rafiki zake, msikie kijana wewe, puzi wewe. Msikie mtaja goalkeeper, sio mtaja namba 1 namba 2, sio basi afurahi, aona sifa, si sifa ya akhi, huo ni upuzi. Angalia watoto wa Madina bwana, wamjua Abu Jahli nani, alivyouawa, waimba wafurahi, mji wa Madina una furaha nini. Abu Jahl kuisha, kulikuwa tuwasikia tu akimsumbua Mtume sallam akimudhi, alhamdulillah mmalizwa, wakawa waimba kwa hizi habari ulizozipata na raha waliokuwa nao. Wakati unisukuma sana, bado sijazungumzia kufika kwa Mtume sallam Madina, lakini wache insha Allah taala kikao kinachofuata tutazungumzia kule kuingia Mtume sallam Madina, kisha kutaka ushauri kwa masahaba awafanyeje wale matekwa tushawaleta katika mji wa Madina, tuwafanye nini? Haya insha Allah taala tutakuja kueleza biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.